Hello guys, my name is Jayden, King Jayden pale social media platforms zote. Ukiingia pale YouTube, TikTok, Facebook, Instagram na Twitter. Yote pale, kila mahali ni King Jayden. Na leo nimekutana na some of the guys here, tutakuwa tuna have conversation now. Maybe tunazungumzia leo, kitu yenye tunazungumzia sana ni upande wa relationship na ndoa. So if you have any questions there, unani inbox, unaniambia leo next tuongelee nini na nitakuwa nawaleta live. Tunaanzia hapa introduction tukisonga. Okay guys, it's just an introduction tukisonga. Oya, ni aje?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elvo.
Elvo.
Mm.
Elvo kwa social media?
Ah, ah, si yuko.
Eh? Oya, ni aje?
Poa poa.
Naongea na nani hapa?
Uko hapa na Sam Boy.
Samboy.
Yeah.
Samboy, uko TikTok?
Yeah, niko.
Uko TikTok na Facebook?
Niko.
Unajiita nani Facebook?
Sambo page.
YouTube?
Sambo 25 official.
Samboy 254 official. Hello.
Hello, niko poa.
Ni aje? Niko na nani hapa?
Kuna Iblali hapa.
Iblali nani?
Sasa ni Iblali.
Sasa ni Iblali, uko TikTok?
Ya, niko TikTok najiita Umi Boy.
Facebook?
Facebook najiita Taflip Mauzo.
Mauzo Kene.
Mm.
Good. Na Insta?
Instagram najiita Sasoni Iblali.
Unaweza ambia nini maybe mafans hapa nje?
Ah, chenye naweza ambia mafans tukuwe na umoja na tu follow each other.
Ah, poa poa.
Naongea na nani?
Ah, unaongea na John Baraka.
John Baraka.
Yeah, yes.
You are a student. Nakaa tu mwanafunzi, si ndio?
Yeah.
So John, nikuulize, uko TikTok?
Ah, ndio naanza.
Ndio unaanza mambo.
Yeah.
Haya, ni aje?
Poa poa.
Niko na nani hapa?
Kuna Brian Omondi.
Brayo.
Yeah.
Brayo ule wabai kama ni
Unasemaje?
ule Brayo wabai kama ni unajua tujaiona sura yake.
Ah, Brian hajai kuonyesha. Unajua anakaanga amejifunika, sio mimi.
Sio wewe.
Yeah.
So Brayo, labda nikuulize, uko TikTok, si ndio?
Niko TikTok.
YouTube?
YouTube nilifungua account lakini sijaendelea nayo.
Good. Na Facebook?
Facebook niko.
So unajiita aje huko, labda fans wanaweza kuwatch hapo?
TikTok najiita Brian 254. YouTube ni Brian Omondi. Yeah, hivyo.
Ah, ni aje Sam?
Ah, niko best.
Uko feti?
Kabisa.
Sam, niko na maswali kwako.
I'm ready.
Unajua leo topic yetu imekuwa nini? About marriage na relationships. Because wewe nikikuona hivi you are in a relationship, not marriage. Ama
Yes, mi na date tu lakini kwa bado.
Una date saa hizi?
Mi nimepigwa break jana saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Yeah.
Ni nini ilifanya ukapigwa heartbreak?
Blue tick.
Blue, so kwako blue tick is a red flag.
Yeah. How comes amesoma text? Iki blue inamaanisha amesoma text. Na mbona haja reply na ako online?
Na what if ako busy?
Na mbona alisoma? Na mbona mpe simu? Si simu ni yake, mbona mpe simu?
We
Na kwani venye alikuja sister yake akumwambia kuna mtu amefanya nini? Amekutext. Ah, hiyo ni yake, kila mtu akae na mali yake. So mi anafaa imejeka blue na imetake like 1 hour. How? Anafaa reply text aniambie sikuwa karibu, nilikuwa nafanya hivi.
So Sam, mimi niko na swali kwako.
Ehe.
Wewe mwanamke akikublue tick, that's a red flag kwako.
Hiyo ni red flag.
Na ulikuwa umemtumia nini ndiye akakublue tick kwanza mwanzo? Because unaweza ambia mtu good night, ata reply aje?
Sasa anafaa reply.
Sasa anasoma tu.
Na si aseme hata simu.
Si umemwambia yeye good night. Lala poa. Maybe hujaweka a sweet word yenye yeye anapenda.
A reply.
A reply kwa aje?
Aseme simu.
Ukose na maybe yeye amekwambia good night na ukamwambia same. Na aka blue. Sasa that's a red flag.
Ita depend.
Yeye umemwambia good night mama na yeye akakwambia same. Is it a red flag?
Si ndo ameniambia nini?
Yeye wewe ndio umemwambia same.
Ameniambia Ehe.
So unajua that blue tick unajua huwa ina depend which conversation mlikuwa ndani.
Sasa unajua kuna vitu zenye unaelewa. Kama hiyo huwezi bondea mtu. Sawa ama ni aje wasee? Hiyo huwezi bondea mtu.
So another question mimi nikuulize kwako.
Eh.
Wewe Sam unaweza oa dem ako na mtoto?
Dem ako na mtoto for me. No.
Kwa nini?
Inaweza leta furugu kwa boma.
Vurugu kama gani?
Nichukue huyo bibi mwenye ako na mtoto nimuoe nimweke kwangu. Alafu unajua alikuwa ameolewa. Huyo bwana wake sasa alikuwa anataka kumrudia. Juu huwezi jua kama demu ama bwana nani alileta furugu. Mi sasa siwezi muuliza, sasa hiyo ni mambo yake. So mi
So wewe unasema kwa bibi mwenye ako na mtoto that's a red flag kwako.
Not a red flag but siwezi.
Huwezi.
Yeah.
So mbona usimuoe? Juu mimi naamini as in, ni wanasemanga wanawake wenye wamezaa as in ni wabaya. Si ndio? Ubaya wao inakujianga wapi? Because uzuri, sasa mwanamke mzuri anakaa aje?
Unajua wao ndo wanasema, sio mimi. Lakini for me roho mi sipendi.
Haupendi.
Yeah.
Na what if wewe una nguvu za kiume? Huwezi zaa.
Kama siwezi zaa.
Ama aje guys, mnaona aje? What if wewe una nguvu za kiume? Na maybe
Kama sina nguvu za kiume. For me hiyo ni ngumu.
Ni ngumu.
Yeah.
Na nikuulize wewe, labda mama ametokea. Umama tu anataka kukusponsor because you are a, nimesikia ukisema some boy, maybe you are an artist, si ndio?
Yeah,
Unaweza imba, unaweza fanya vitu zako comedy whatever.
Yes,
Mtu ametokea huko na anataka ukae na yeye na akulishe, akuvishe, akusaidie kwa content yako. Na ni mumama.
Mama ako na mtoto.
Ako na watoto sasa huyo, si hata mtoto.
Ako na watoto. Lakini the fact ni anataka kunisaidia.
So do you believe that we men tunapenda pesa ama ladies ndio wanapenda pesa?
Hakuna mtu apendi pesa bro. Ama naje wasee.
Ngoja kwanza, unajua sasa unajipiga pena mwenyewe bro. Mbona wewe usitafute pesa zako, uko tu na life yako juu wewe umesema huwezi oa mwanamke ako na mtoto. Na ule na yeye once umekaa na yeye atakuwa bibi yako. Atakuwa kama your wife. Kuna watu huku nje wameolewa, huku nje wanaume wameolewa. So wewe ukiwekwa pale bro, juu unapenda kitu ya kwanza pesa and you are not a hard working. Once unapenda pesa hivyo na umekubali kuolewa hivyo, you are not hard working. Because mtu anajiamini anaweza kuwa anafanya kazi zake kujitafutia pesa zake because wewe umeshaweka red flag. Mimi kama kwangu mimi naweza oa dem ako na mtoto actually, hata ukuwe na wawili. Sababu mimi sijazaa nijue, sijai peana mimba yani as in nijue na, kama natoa mbegu zenye zinaweza toa mtoto, una get? So mimi siwezi kataa mtoto. Once ukikujia mtoto that's una get?
Lakini point ilikuwa huu mama anakuja anisupport ndio ninu. Sawa. Point ilikuwa nioe.
Na mbona huwezi mchukua awe manager wako, umwambie tu like I want you to be my manager, I don't want to date. Because we have some of the guys, ama aje my guys, kuna wale watu husimama tu wenyewe na anasema kama huwezi nisaidia mambo na, kama wewe unasema mambo na content ndio ya maana, huyu inafanya unipende, unanipenda juu ya content yangu. Wewe kuwa manager wangu, lakini tusianze kufanya vitu za mapenzi. Lakini wewe unampenda juu ya unampenda, unakaa na yeye, unamkubali. Sasa unajua ukikaa na yeye ndio akusupport, unamkubali. Na wanasemanga mtu mwenye umelala naye kwa blanketi moja ni nani wako? Si ni wife? Actually. Hey.
Lakini saa acha nikwambie, ikifika hapo mahali pa it's like inani force anioe. Na akikuja point ilikuwa ni anisupport kwa mambo yangu yenye nafanya online, ani grow. Kama lazima nikuwe na yeye, heri I move on.
Why can't you just be tell her to be your manager? That's my question.
Akuwe my manager.
Yeah. Juu kuna wanawake huku nje wana manage watu na anakumanage na kupeleka far.
For me haizi ni manager.
Sasa unampenda uko unamgonga.
Mambo sina mambo na kumgonga. Mambo ni alikam and support.
Bro, the fact is you are using her money, you will do what she's telling you. That is the fact.
Wacha niulize jamaa. Brother, umesema hutaki msichana ameoa.
Mimi sitaki msichana ameoa.
Kabisa?
Kabisa.
Na huyu mama unamfuata nini?
Huyu mama ndo amejileta kwangu ndio afanye nini? Ani support.
Bwana mwenyewe mwenyewe. Oh. Nani mrembo, nauliza hivi. Huyu mama hutaki mambo yake kabisa.
Yeye ndo alijileta na alijileta a support the work I'm doing. Hakukuja kwangu ni muoe.
Na huyu mama unataka, imagine unataka kuoa msichana mwenye hajazaa.
Aha. Yeah.
Una get?
Mm.
Sasa msichana amekukubali hivyo, umemuoa na mnakuja anakuzalia, mnakuja mnaachana.
Mhm. Mm. Mm.
Wewe unaweza kubali aende aoleke na mtu mwingine?
Kama tumekosana aenda oleke, lakini mtoto aniachie. Akikuja kwangu akuja na mtoto.
Na mtoto hawezi kuachia. Hmm?
Akikuja kwangu akuja na mtoto.
Kuna wale wanawake huenda na watoto.
Mtoto atakuachia.
Sikia, sikia, sikia.
Aizi.
Utakubali mtoto aende alelewe na baba mwingine, alafu anaenda kupata mwingine?
Sikia, sikia, sikia. Just relax, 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 relax.
Eh,
Akikuja kwangu alikuja na mtoto.
hakuja na mtoto,
Akuwa kwangu amepata mtoto.
amepata mtoto.
Alivyokuja arudi hivyo.
Na haezi.
Aizi. Na wewe akikuja kwa mwanamke kukuachia, unajua constitution ya Kenya inasema ama aje nani bro?
Hiyo ni ngumu.
Constitution inasema mwanamke anafaa kuache akiwa na umri, akuachie mtoto akiwa na umri gani?
Mm. Sasa hivyo ndivyo inafanyika.
18 years.
Sawa. Eh.
Na mmekosana mtoto akiwa na maybe 2 months.
Aya, mtoto wangu mimi hawezi enda.
Na mi wangu hizi baki.
Haya, muulize hiyo maneno sasa.
Eh.
Ulizeni hiyo maneno eh.
Wangu hawezi, mimi wangu hawezi enda. Penye
Na wewe ngoja.
Wangu.
ulikuja urudi hivyo.
Umeenda kwao, umepeana kila kitu, mmeagree.
Eh. Ah, hiyo haiwezi.
Bro, what you have to know in this
Kwangu haiwezi.
Umemwandikia tena.
ona, what you have to know in this world, mwanamke akona power kuliko mwanamume.
Ehe.
Mwanamke ni mtu anaweza kukuua kama hujawahi jua anakumaliza na atoke kwako kama umebakisha 2 months ukufe.
Swali ni akikuja kwangu alikuja na mtoto?
Na akikuja kwako ulikuwa na mtoto?
Sikuwa na mtoto, lakini mtoto amezaliwa kwa nani?
Hmm?
Mtoto amezaliwa kwa nani?
Sawa, mbegu ni yako, nani
Sawa, si utoe uzae peke yako.
Yeye peke yake anaweza jizalia.
Na wewe unaweza jizalia.
Imagine umebeba saa hii. Hebu saa hii.
Hey, Sam bana, unajua wewe sometimes.
Yeah.
Imagine saa hizi umebeba mtoi.
Sasa uko naye imagine.
for 9 months, na hizo 9 months si mchezo.
Bro, what you have to know. Aya, sasa tuseme, aya tumuulize hivi. Yeye saa hizi amebaki na huyu mtoi. Utaoa nani?
Asitoa. Ndio nimepigwa tu break. Mbona nioe?
Ah, wewe wacha kubeba
Bana wewe acha kutupima bangi wewe.
Ah, siwezi, mimi siwezi. Siwezi.
Hatukose kuoa juu umepigwa heartbreak.
Siwezi.
Sawa, kwa mfano,
Siwezi. Kuna zile heartbreak zingine hadi wewe man unaangalia unapata hapana.
haya sikia.
Ehe.
Kwa mfano, huyu baby mama wako amekuacha na mtoto wa 2 months na unasema huwezi oa.
Eh. Eh. Mm.
Sam, kukaa na mtoto wa 2 months si mchezo.
Sitakaa naye but niko na mzazi, nitampelekea mamangu.
Utamfanyia nini? Mama yako akatae.
Sasa wewe unataka kupelekea mzazi.
Si nimpelekee, nampelekea.
Ah, wewe.
Sam, mama yako akatae. Akatae akwambie beba mzigo wako.
Ah, mamangu naye hawezi kataa hiyo nayo haiwezi.
Kwa nini mfano? Akatae akwambie beba mzigo wako. Utafanya nini?
Wewe nani alikulea? For the fact.
Mama.
Mama. Mbona uruhusu wewe kupelekwa kwa shosho? Mimi nimelelewa na shosho.
Acha nikujibu.
Lakini wewe unaweza ruhusu mtoto wako akae mbali na wewe? Wewe unaweza allow bro mtoto wako akae mbali na wewe? Aje tu Sam. Sam bana, something.
Sasa tulia. Je, unasema huwezi kubali mtoto wako akae mbali na wewe, si ndio? Je,
Hey.
Na ameenda amepata mtu.
akienda na mamake, sio na babake, utakubali au utakubali?
Sasa hiyo swali ilikuwa yako. Ilikuwa yako.
Nikujibu.
Wewe unaweza kubali mwanamke atoke kwako na mtoto?
Aha, siwezi kubali. Venye alikuja arudi hivyo.
Huwezi kubali, mbona? Mbona unamfukuza?
Tabia zake.
Wewe ulilelewa na nani?
Mimi nililelewa na mama na baba yangu.
Na nani na mwingine? Na mzae.
Yeah.
Mbona yeye aende alelewe peke yake? Bro, we always say that what goes around comes around. Baba yako amekulea kwa amani. Wewe mbona uache bibi aende ateseke? Kwa sababu what I all know is mwanamke before akuzalie anakuanga anakupenda. Sisi wanaume ndio most almost 80% ndio wenye huwa tuna heartbreak hawa wanawake. Tunasema 80% because kuna tena 20% wanawake wana heartbreak maboys. Maybe yeye alikuja kwako juu ya do na vile zinaisha na kuachia hapo kama mtoto yeye anaenda. Lakini 80% kwa marriages zinakuanga zimestand. Wanaume sisi ndio tunavunjanga. Tunazivunja aje? Kitu ya kwanza tunaanza kutesa hawa wanawake. Tunachukulianga advantage kwa dem mwenye. Unachukulia advantage huyu dem ananipenda aje. Unachukulia advantage unaanza kumchezea, yani kumharass nini, na once dem ametoka ametoka. So mimi kwa upande wangu, once umeoa, kitu ya kwanza umeoa mwanamke mwenye ako na mtoto, that's where advantage comes bro. Mimi nasikia watu wakisema ati usioe mwanamke mwenye ako na mtoto bro. Mimi ukioa dem mwenye ako na mtoto, kitu ya kwanza Huyo dem ni mtu anajua life. She can control the relationship. Yeye. Juu anajua maybe mmekosana kwa kitu kidogo, anajua vile ata handle na mtarudi mtaongea. You can ask even your mom. Si bado wako na mzae?
Wote wako.
Ehe. Enda waulize, huwa wana hao watu uko sana bro. Hao watu uko sana lakini huwa waeki kwa crowd. Kuna venye huwa wanajihandlia. So na hizo relationships za saizi, if you want to handle your relationship kama mmekosana bro, tafuta dem mwenye ako na mtoi. Huyo dem ako na mtoi ni mtu anaweza kaa chini kama juu anajua this is my marriage. Maybe alizaa kama bado hizi mambo na kelele za shule yule hivi akazaa. Alafu tena disadvantage nyingine ya watoto wa saa hii ni mtoi wa saa hii utampata ako na family planning at the age of 16 bro. Unaweka family kama hujui hata unazaa? That's a question for you. Unaweka family kama hujui hata kama unaweza produce.
Shida si huyo msichana, shida ni ya mzazi.
That's where the problems comes. So saizi as this our generation bro. The best option I can tell you, si ati na advise everybody kuoa mtu ako na mtoto. Kama uko na dem mwenye unajua huyu dem ana mtoi na ni dem fiti, keep going. Lakini hapo na hapo kwetu uko ready, utacharazwa heartbreak. Bro, heartbreak zinakaa. The best option hapo mimi naweza kuambia nataka tumalizie tusonge kwa huyu kumse.
Lakini let me
The best option mimi naweza kuambia kwako kwa dem ako na mtoi si shida. Shida ni dem kama bado ako na that bond. Unajua kuna wale mademu wenye wako na watoi lakini hawajui mababa zao.
Demu ako na mtoto na hajui baba ya mtoto.
Do you know that? Na kuna ule dem mwenye ako na mtoi na maybe mzae wa mtoi aligenya. Maybe tu kwa bahati mbaya akagenya, maybe ajali, vitu hutokea. Dem ako na mtoi na maybe kijana, wewe unaweza zaa, unaweza olewa, unaweza oa, as in uoe, lakini mamako akatae bibi yako. So itabidi ameenda. Unajua kuna wale mademu huwa wana quit relationship. Na unajua hapa siwezi survive.
Lakini ni acha je nikuulize hapo penye unasema dem ako na mtoto
Hiyo vitu hutokea.
na hajui baba yake.
Eh, hiyo vitu hutokea.
Kia bana.
Hiyo vitu hutokea.
Tutokea style gani?
Sasa ndio hiyo nataka
Eh.
Ah.
huyu jamaa niambie. Dem ako na mtoto sawa? Na hajui baba yake.
Ina hiyo ina unajua nini ina flow?
Aje.
Hebu nipe hiyo mic nimwambie.
Ehe.
Usikie aje?
Ehe.
Si ni demu ni wako.
Mm.
Ameingia kwangu, ameingia kwako.
Mhm. Mm.
Utajua aje? Na mimba amebeba na amecheza the first time hivyo tu.
Sio mimi nafaa nijue, dem ndo anafaa ajue, ndio anafaa.
Bro, na mahali penye unasema kutokujua mzae, si ati lazima ati unajua mademu unaweza pata dem ako kwako juu na maybe unamsaidianga kwa upande wa doo. Ah, saizi bro mashida ni mingi. Aende. Na ako kwangu juu mimi kwangu mimi nami nikimfikisha Wembley nampeleka vile anataka. Vile anataka.
Amecheza once mara mbili.
So wakati mimi atafika kwangu mimi nitakataa hiyo mimba. Si mimi najua hiyo mimba ni yako. Vile atafika kwangu mimi nakataa. Mimi najua wewe unagonganga. Na vile akifika kwako wewe unakataa. Dem atafika mahali anajikalisha tu jua atajichanganya tu na anaamua kusettle. Ni hivyo tu. Na sasa kati ya nyinyi na nyinyi hata mjui baba ni nani. Na mtu anafika mahali anatulia. Una get? So unapata dem amelea mtoto wake smart tu. So anapatana na wewe, maybe wewe inafaa umuoe na unaanza kumwambia huwezi muoa bila mtoto.
Acha tuweke hii kitu ikuwe short. Sawa?
Mhm.
For me, huyo dem hawezi kuwa na mtoto na akose kujua babake. Cha pili, mi siwezi oa bibi ako na mtoto. Cha tatu, dem hawezi kuja kwangu nimuoe, alafu anizalie, alafu tukosane aende na mtoto. Na so, wacha tusambaze hii mic hapa mbele, tusikie wao wengine wanasemaje.
Haina noma.
Wazi.
Ah, vipi?
Poa poa.
Tumekuwa na discussion. Nimekuwa nikiona pia wewe ukiingilia discussion, si ndio?
Yeah.
Maybe tu nikuulize wewe bro unaweza oa dem ako na mtoi?
Of course.
Wewe unaweza oa dem ako na mtoi?
Yeah.
So ni nini inaweza fanya uoe dem ako na mtoi?
Okay, acha nikwambie. Unajua si kupenda kwetu na hatupendi pia. Sawa. Sasa tuseme umekutana na dem. Umekutana na dem huku Nairobi. Mmependana na huyu dem alikuwa aende job. Una get?
Mhm.
Anaishi kwa, tuseme anaishi kama kwa anti yake, ilikuwa anatafutiwa job. Sasa vile alikuwa anatafutiwa job, huyu demu naye amekuzoea vibaya. Upate huyo anti yake amemfukuza aende kwa huyo boy ana meet naye naked. Sasa wamemfukuza hivyo, huyu demu utamsaidia aje?
So wewe unamuoa juu amefukuzwa.
Amefukuzwa namuoa hivyo, ni si nimemuoa na hujui kaa kuna mtoi, unakuja unakaa na yeye miaka 2 hivi, eh? Amekupepea mtoi, amekusalia hapo, anakuja anakuambia, sijai kuambia nakuanga na mtoi nyumbani. Na we uta react, utamwambia tu haina shida, mtoto kwanza ni msichana, haina shida, mtoto taenda mlete tule tukae na mwingine wawili hivyo.
So what if baba mtoto ajitokeze baadaye?
Na si atajitokeze yako.
Sasa ajitokeze sasa anataka kuchukua mtoto wake, what will be your reaction?
Mtoto wake nitampatia tu mtoto yeye ataenda naye. Hiyo haina shida.
So wewe huwezi kuhamia mtoto.
Mamake kama atakubali na kama wameelewana na watu wa familia, mtoi bro utakatalia, si damu ya.
Si damu yako.
Niko na swali. Huyo mtoto kana ako na miaka ngapi?
Huyo mtoi
Anaweza kuwa age hata 7 hata 18 years bro. Kuna wenye huenda hata wakiwa na 20.
Alafu hapa kwa nikidiscuss ile yako yangu ya kwanza mliniambia aje. Haiwezi toka, hatuwezi kosana na mtoto abaki kwangu.
You have to know that yeye alioa dem ako na mtoto. So baba mtoto anakujia mtoto wake. Dem alienda na mtoto, baba mtoto anakujia mtoto baadaye.
Hivyo sasa.
Alafu Magia hapa amesema amemuoa ikatake for 2 good years. Huyo mtoto alikuwa wapi?
Mama yake maybe ako na mama yake.
Ako na mama yake
Bro, ngoja nieleweshe huyu mzee. Unafaa tu kueleweshe vizuri bro. Wewe seme Magiri ako na mtoi. Magi anaweza toka hapa aende afanye kazi Karen na anaachia hapa mama yake mtoi. Una get?
Niko na swali.
Before relax. Before Magi aanze kwa the next, kuna wale wasichana wenye huwa wana take time. Akupime kwanza ndio ajue, akikwambia niko hivi.
Na hawezi kuambia, hawezi mpaka akupime.
Kuna Bro, wacha nikwambie before dem akutrust anakuanga ame take long.
Mpaka akupime. Na huyu msichana ukimwangalia hivi huwezi jua kama amezaa.
Na nikuulize bro, hapo ndio mnasema maybe huyo aliachia mamake mtoto. Nilisema naweza pelekea mamangu mtoto na in case kama alimkataa mtoto atakuwa kwa nani?
Tulia, tulia, acha nikwambie kitu moja.
Mwambie tu asikie.
Mama wewe mama vile wewe ulikataa mtoto, dem akazaa. Na ujue hivyo mama yake haizi mkataa. Bro, kama kuna mtu mwenye hawezi kukataa ni mama.
Bas. So, hapo
Relax kwanza, relax, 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 nikuexplainie.
Relax. Relax.
Wewe ukumbuke wewe mama yako kukukataa hivyo, kukataa kukulelea mtoto, atakuwa anakufunza na kwambia mtoto wangu vumilia marriage. Ukumbuke yeye ilikuwa relationship na wewe you are in a marriage. You have to know that. Kuna wale watoto huzaliwa out of marriage and in the marriage. So wewe wako mwenye uwezi pelekea mama akubali, ni wewe mwenye umezaa out of and in the marriage. Mama yako kukuambia kaa na mtoto wako, anakuweka in the hard way that ujivumilie kukaa kwa ndoa. That is the thing that your mom is trying to teach you. Lakini kwake maybe kwa dem amezaa maybe ile ya boyfriend na girlfriend na akazaa. Sasa inafika mahali dem unamwacha. Sio yeye amekuacha. Wewe ndio umemkataa kama baba mtoto. Umehepa majukumu. So amepelekea mamake na akaamua siwezi pea mama mtoto hivi, let me go to hustle. Na akakuja akakutana na msee.
Na huyu msee.
So before aambie ule msee ako na mtoi, mpaka ata take time.
Amsome kwanza.
Asome huyu jamani, nikimwambia siri zangu anaweza keep. Baadaye after like 2 years anakuja anamwambia unajua nini Brayo? Nakuanga na mtoi. Lakini because of the love yenye uko naye kwako unamwambia oh congratulations, oh kumbe. Sasa unajua oh this is a fertile woman. Naweza baadaye tunaweza zaa na yeye. Una get? Kama mwanamke alibeba mimba ya mtoto wake miezi 9, anaweza kubebea mimba.
Ndio, acha kukimbiza katiba. Hiyo nikuelezee. Niweke mic karibu.
Mpe hiyo.
Hapa mwalimu nasema mzazi wa mtu hawezi kataa mtoto wake. Sawa? Mbona mimi nipelekee mamangu mtoto akatae?
You have to know that you are in a marriage. You are the man who can The man is the head of the house.
Na nikuulize, in case nilikuwa nataka kuenda kazi, sitaenda kazi, nitakaa na mtoto. Mamangu lazima atanikalia na mtoto niende nifanye kazi.
Mbona umefukuza bibi? Mbona umefukuza bibi?
Tabia Uliendaje ukamfukuza?
That will be the ama aje guys?
Tabia zake, tabia zake, na mnielewi tabia zake.
Mbona unafukuza bibi? Relax, tabia aje?
Au
Bro, kuna zile tabia zenye tunafunzana tukiwa kwa boma. Tabia zenye hatuwezi funzana tukiwa kwa boma ni bibi kama amekutoka nje ya ndoa.
wacha nikuulize, je, uko na bibi anakucheat, kila kitu unamfanyia, lakini ako na ile tabia ya kucheat for you na ako na mtoto wako.
That's why niliuliza, before you go into marriage you have to know your partner, bro.
Unaweza jua, je, unaweza jua but mkae, it take long like 2 years, naanze kukucheat.
Naanze kukucheat. You are the problem.
Wewe maybe umfanyie mahitaji anataka.
Hey, you are the problem, bro.
Anatafuta mtoto, una mbegu.
Hey.
Sure.
Hey.
Pia uko sure sina mbegu aje na kona mtoto? Hata kunipeleka nyuma bana, hata kunipeleka
Uko sure aje huyo mtoto ni wako? Uko sure aje huyo mtoto ni wako? Uko sure aje huyo mtoto?
Mbona anakucheat?
Eh, ona bibi anakucheat.
Anakucheat kwa sababu ya nini?
Uko sure aje huyo mtoto ni wako?
Tulia, tulia. Umesema ako na mtoto. Tukianza discussion hadi mwenye alikuwa na watch ama mwenye ana watch hii ata comment hapo aseme mkianza mlisema Sam ako na bibi na mtoto. Unanielewa?
So
Ngoja niongee. Sam, kumbuka
Ehe.
wasichana, si ndio?
Eh.
Kuko hivi, si ndio? Wewe unaweza kuwa ni mtu wangu, si ndio? Na tumekaa na wewe for so long, nikaona ai, huyu mwanaume ni kama hayuko sawa, ni kama hayuko sawa, si
Nini sema?
Relax, relax, we upangwe.
ndio?
Tulia upangwe.
Nikasema wacha nijaribu Jay ama nijaribu Kevin, si ndio? Niende alafu nigundue hizi miezi 2 za kwanza sijaona nini mwezi wangu, si ndio? Nikajua ai, hapa nimegonga ndipo, si ndio?
Hapa ni Hapo ni kwa Brayo.
Mimi najua mtoto ni wa Kevin ama wa Jay, si ndio?
Eh?
Nakuja nasema kwambia je babe, imagine kuku ni umefanya na niko wewe, si utafurahi?
Sawa. Tuko pregnant.
Lakini mimi ndani yangu, lakini mimi najua mtoto ni wa Jay ama mtoto ni wa Kevin na nimerelax kabisa, si ndio?
Relax, relax, relax.
Tuzae. Nikaekae hapo hivyo kama mjinga hivi, na kama mjinga tu bado nakupima, si ati nini, nakupima tu. Ninaona tena ai, huyu Unajua mwili yetu na yenyu ni tofauti.
Kijana, hebu nitafutie notebook uniletee kalamu.
Eh.
Nikaona ai,
Kitabu na
Tulia.
huyu
niletee notebook.
Tulia upangwe.
huyu bado.
Kiasi, kiasi.
Eh.
Sasa mi nitaanza kuchukua advantage. Sikaona baby, ni mimi najua baby daddy.
Eh.
Naenda kwa Jay, unajua naambia Jay, unajua aje? Nilikuwa na ball yako but ni venye mama alikatanga nisiwe nakuja kukuona na niko na ball.
Eh.
Lakini mtoto ni wa Jay. Kusikia hivyo atafurahi. Sema oh, okay. Kumbe Magi alibeba ball yangu. Sawa.
So wewe unalea mtoto wenye ni wangu.
Wewe unalea, ona sikia, wewe utalea mtoto ukijua ni wako, lakini mimi nishaambia Jay mtoto ni wako.
Relax, relax. Umesema nimekuwa for long? Tulia, mpe mic. Nimekuwa for long?
2 good years.
2 good years.
Lakini tuna performingi kila siku.
Lakini umwangi ndevu.
Tulia. Relax, relax. Tumeoana kwa 2 good years. Na sioni any changes. Nafaa kutake action as a man.
As a man how, bro? Wacha nikwambie, dem ni mtu mwenye anaweza lala na babako na ukose kujua.
Thank you.
Lakini tulia, je, relax.
Na wanakulala, yani watoto wote unazaa ama ni wa brother yako.
Relax.
And you know nothing, na utalea ukufe kama hujaijua.
Lakini
Hizi miaka 2 zote. Sawa.
Bro, hata mnaweza kaa 10.
Tulia. Amesema tumekaa miaka 2 bila change.
Mnaweza kaa hata 10.
Alafu tuseme mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili ndo amepata pregnant, sawa? Kwani mimi siwezi jiuliza hizi miaka 2 kuna shida gani?
imagine
Siri hadi naweza toka niende kwa daktari nimwambie kuko hivi na hivi na hivi.
Zi.
Ah, kwa nini?
kuna kitu moja, sikia, kuna kitu moja, si ndio?
Eh. Mhm.
Hii 2 years, hii 2 years yenye tuko na nini? Tuko na wewe, si ndio? Sisi wanawake tunakuanga hivi, tunajuanga the moment tunaolewa hivi, tunajuanga tu mama kijana lazima lazima, na atakuita kando akwambie, Sam, huyu msichana mwenye wako sawa kweli? Uko sure wako sawa? Sasa mi nimekaa na wewe 2 years, mamako anipigie simu aniulize, Magi, kunaendaje? Natamani kusikia habari mzuri.
Na habari mzuri.
Ah, waendangi direct.
Na waendangi direct, nataka kusikia habari mzuri pia mi nipige makofi, si ndio? Nisikie kang'ombe kengine kanalia huku nyuma. Sasa wewe utaelewa. Kuna kang'ombe kanalia huku nyuma, nisikie. Wewe kama msichana.
Ama akwambie tu mimi natamani mtu wa kukaa na yeye.
Eh.
Unajua anamaanisha anataka mjukuu.
Wewe kama msichana na huwa tuna perform daily. On daily basis. Na mi sioni results. Wewe unataka kusema nitafanya aje? Wacha niruke niende nione huku mbele ni mimi niko na shida ama wewe. Nikienda hapa mbele nione wewe ndio uko na shida. Imagine ninaweza kuja kukwambia, "Sam, twende hosi." Utanitoa mbio. Utanitoa mbio uniambie, "Magi, toa ujinga hapa hivi, wewe ndio uko na shida, si mimi."
Bro, ngoja before nini.
Relax, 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 relax nikujibu.
Tulia. Before ujibu yeye hiyo nini, I can tell you something. Mwanamke ni mtu anaweza fanya kila kitu kushikilia ndoa yake. Bro, a woman can do anything. Anaweza hata amua alipe mwanamume mahali ampe mimba ndio ashikilie ndoa yake. Mwanamke. Na mwanamke ni mtu ambaye aliumbwa na ujasiri fulani. Wanasemanga ati wanaume sisi ndio tunashikilianga ndoa. Bro, madem ndio, na dem anajua time yenye anataka ball. Dem akitaka mimba hata kama wewe hutaki, bro atachukua, atapata.
Umesikia? Na ndio huyo tuko naye hapo.
Atapata.
Ndio ule.
You have to know that. So wewe uko kwa nyumba, ona, uko kwa nyumba na bibi.
Ongeeni zote, ongeeni zote niwajibu.
Yaani tumekuingilia sana bro.
Uko kwa nyumba na bibi. Now you are performing on daily basis. Bro, you are not getting her pregnant. Bro, bana, huyo dem atakucheat. Na atakucheat na mtu wako wa karibu, hata anaweza kucheat na beste.
Huyo tu mwenye
Yaone.
Huyo huyo.
unakuja kwa nyumba.
Huyo tu mwenye unakujanga naye kwa nyumba, si anakujanga wakati hauko. Na bro, mimba ninachukuanga only 1 second. Amemalizana naye.
Asi, mnajua nyinyi wote mnajipumbaza.
Hakuna kwa kujipumbaza hapo.
Mnajua nyinyi wote mnajipumbaza.
Aje.
Na kivipi yani?
Explain.
Explain.
Pea hiyo mic explain.
Shika mic.
Je, tukianza hapa hivi, iko mic iko sawa.
Hiyo mic inafanya? Eh, sawa.
Hapa tukianza.
Unarudi nyuma. Ah.
Tulia niwaeleze, tulia nikueleze.
Usiturudishe huko nyuma because time is not on our side bana.
Bwana unajua
We have less than 20 seconds.
Tukianza discussion mlisema mtoto ni wangu. Huo mtoto alitoka wapi? Wacha nikujirudisha nyuma.
Mtoto, okay, ngoja, unaweza kuwa unalea mtoto si wako. Kitu ya kwanza unafaa ujue hivyo. Ukipata dem, what you have to know, hapa nje bro, wacha nisonge hapa, wacha nisonge hapa guys, nataka nitokee kwa kamera, nimekuwa tu nikitokea hivi.
Hiyo kitu penye imetokea.
What you have to know, ladies and gentlemen outside there, women don't cheat. Women, they move on. That's what you have to know, Sam. You are my friend. Wanawake hawa cheat. Those ladies move on. Ukipata dem amepata mimba si yako.
Je, tukianza hivi mliniambia ako na mimba yangu, unaweza kubali aende na mtoto wako?
Good. Huyo mtoto anaweza kuwa ako na mimba, yes. Huyo ni mtoto wako because wewe huwa unakula, lakini yeye kwa akili yake anajua huwezi peana mimba. So amekupea tu jina huyo mtoto ni wako and yet si wako.
Wewe unajua ni wangu.
Dunia ya sasa bro. Hey.
You have to agree with me.
Unajua mahali penye umeleta shida ni umekataa huwezi oa.
Mwana saizi ona, saizi ona hapa tu nje tu ladies tu, hata saizi tu DNA iamue kutokea kwa hizi familia. Ndoa mingi zitavunjika. Tuna agree na hiyo. Ndoa mingi zitavunjika. Hata unaweza pata mimi.
Mi kuna vitu nayo mi siwezi enda. Siwezi elewana nazo. Mi kuna vitu nazo siwezi kubali.
Alafu there's something that you have to know. Ona, kuna kitu yenye you have to know outside here. Mimi naweza zaa mtoto wangu, naweza pea bibi yangu mimba na huyo mtoto akufanana. That is scientific.
Yes, I know.
Sema anaweza nifanana aje? Wewe umelala na mwanaume. Kuna unajua mkilala na wanaume kuna kuanga na hizo connection of the genes. Genes zinakuwa connect, mnamwaga mna connectiana, unaona?
Yeah.
Hizo ni wanawake wanakuanga na X chromosomes, wanaume wanakuanga na XY.
Ano kuruno mwana kwe. Muja.
Kitu kaa hiyo.
So ni wanawake.
XY na wanawake, wanaume wanakuwa XY ni wanaume bwana, si
Ah,
Ah, tu kwa tuende mambo na biology, tuendelee na discussion.
wanaume. Ndio nakwambia sasa. Sasa unapata huyu mtoto ananifanana lakini si wangu. Hata tukienda DNA ni wako. Those genes. Sasa unapata watu wanasema ati oh, huyu mtoto hapana si wangu, lakini DNA inasema ni wako. Unaanza kusema ujinga ulichitiwa. Bro, you have to. Si ati tulienda shule kupata A, hapana. Tulienda shule kuchanuliwa akili kidogo. Unaget? Tulienda shule kuchanuliwa. So unaweza pata mtoto anakufanana.
You because of those genes. Lakini mimba ni Jay aligonga na ni yake. DNA ikikuja hapo inatoa results ni zangu. Lakini mtoto anakufanana vizuri.
Hata amesha kufa tu tayari. Mwenyewe anajua amesha kufa.
Si kukufa.
Anashangaa. Yaani kivipi?
Hapo tunajua tumekumaliza.
Unajua
So ule mtoto yes alikuwa wako. Tulikuwa kwa hiyo mwanzo tulisema mtoto ni wako because unaishi na bibi, yeye alijua mtoto huwezi pata mtoto na hawezi kuandika kwa hawezi taka kukuharibia jina because anakupenda na anataka kukaa kwa hiyo marriage.
Huyu jamaa ana nguvu.
Bro, ukipata dem anakucheat juu wewe huwezi pata mimba, anakucheat apate tu mimba akuite huyu mtoto, that lady loves you. Anafanya everything kukumake wewe happy. So wewe umeamua kumfukuza, you are the problem. So utamfukuza na anakuja kwangu. Na mimi ndio baba mtoto, nikienda DNA hata useme ati huyu mtoto ni wangu, tukienda DNA ni yangu. Na unaoa bibi mwingine sasa unaoa ghasia. Bro, bibi ni ule wa kwanza. Sasa unaoa ghasia na unamgonga anapata hawezi pata mimba. Anakuanika social media. Ah, huyu mtu ananga nguvu za kiume. Sasa unaanza kuwa desperate. Unaanza kusema unaanza kuwa
Umeona hiyo kitu?
Mimi naona
bro, unafika mahali
mimi naona hapa mnajipumbaza. So kitu good ni wenye wanaochi waseme hapo kwa comment section nani ako right.
Right kuna nini? Right na nini?
Right gani?
Mwanamke ni mtu anaweza kuzalia mtoto. Bro, nimekuambia tuache tu nikuweke sawa. DNA zikifanyika kwa hizi maboma zetu zote zitavunjika. Karibu 80% ya maboma zitavunjika.
So je, tulia relax.
Sijui hata mimi niko sure. Nimerelax.
Umesema umeoa hapa. Sawa, uko na bibi yako alafu umegongewa.
Magi.
Umegongewa.
Hata mimi sijui kama babangu ule ndio babangu.
Alipata mtoto. Alafu mkienda hiyo mnaita DNA, hiyo mimba isemekane ni yako.
Sijui.
Na si wewe uligongewa nje.
Some of women tunalea watoto wenye si wetu. That's the conclusion.
Kweli.
Nimemaliza tu hivyo. Sisi wanaume, mama yako ndio anajua baba yako. Huyo tu mwenye unaita baba, mama ndio anajua kama ni baba yako.
Na kama unasema mamangu ndo anajua babangu, mbona hapa mkasema anaweza?
That's the conclusion.
Tukianza pale katikati hapo tukianza tumeanza hivi mkasema anaweza kuwa kwa na mtoto na ajui babake.
Because of the ngoja nimweke sawa. Dem anajuanga mtu amempea mimba, but inakuanga tu ile confusion. Mimi na wewe hatutaki kukosana. So anatafuta mahali penye kuna mahali penye anaweza bembelezwa because dem ni kama mayai, ni mtu anataka kudekezwa. So akipata mahali pa nini atapenda hapo.
Mimi mnanipumbaza. Mnanipumbaza na mimi
Tunakupumbaza. Tunakupumbaza jamani. Huyu jamaa ameridhika, wewe rudi huko.
Ah, wewe bana.
So
Amesema tunampumbaza. Mara tunamjipumbaza.
mnanipoteza, mimi mnanipoteza.
Ona, cheki guys, ebu guys tumalizie, tunataka tumalizie this video.
Asomea mnanipoteza.
Next episode tutawaletea soon, coming soon. Tumalizie hii video. Kama uko hapo unaweza tuambia hapo comment section who is right, nani ako right hapa, kwa sababu mimi I'm trying to show this nigga wanawake ni wanawake tu. Wanawake ni wanawake. Hata kama uko hapo mwanamke na uko hapo nje, jua if you are a single mother, Jay can marry you and we are done.
For me no.